بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتاب التوحيد: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. Kwenye huu mlango tuliachia hadithi ya mwisho ya Thauban kwenye Sahih Muslim. Tulisema ni hadithi ndefu kiasi, tutaiachia leo. Akataja kwenye masala yanayofungamana na umma huu kuthibitisha kwamba huu umma, ummatu Muhammad, kuna watu watarudi kuabudu mizimu na kuna watu wanaoabudu mizimu. Qala walimuslimin, hadith kwenye Sahih Muslim kwenye Kitab al-Fitan. Al-Imam Muslim ameitaja hii hadithi kwenye Kitab al-Fitan, bab halaku hadhihi al-umma ba'dhum bi ba'd. Qala an Thawban radiyallahu anhu, hadithi ya Thawban radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha zawa li al-ardha, Allah subhanahu wa ta'ala amenikunjia hii ardhi, amenikusanyia hii ardhi, yani ameikusanya. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, amenikusanyia hii ardhi mpaka nikaweza kuona mwisho wa mashariki ya hii ardhi na magharibi ya ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni muujiza, Allah alimuonesha mashriq mwa ardhi na magharibi ya ardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuona. Hapa maulama wana tafsiri mbili. Je, hii ardhi ilikunjwa mpaka ikawa ndogo akaweza kuona, ama Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia kuwa ya kuona kwake akaweza kuona mpaka mwisho wa mashriq na maghrib? Hizi ni tafsiri mbili. Wengine wakasema zawa alimkunjia kama ilivyo dhahir ya lafdhi, na hili si la kwa sahihi, alionekana ajabu sana, ni muujiza. Lakini hata sasa hivi utaona map imekunjwa, waweza kuona mapu mzima ama dunia, mtu kila akienda juu yaiona kwa udogo, yaiona vizuri, kurawiyatu shakl, yani iko kama mpira wanavyosema. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala alimkunjia mtume wake hii ardhi, akaweza kuona mashariki mwa ardhi na magharibi mwa ardhi sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema, wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha, na umma wangu, yani ummatul ijaba, Waislamu, ufalme wao utafika paka kule nilipoona mashariki mwa ardhi na magharibi mwa ardhi. Na hili ni waqi'. Ukiangalia futuhat za miji ya Kiislamu zilienea mashariki na magharibi, vile vile alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ulienea mashariki na magharibi, tofauti na kuenea yani janub na shamal, yani south na north, tofauti. Uislamu haukuenea sana kwenye south wala north, ulienea mashriq na maghrib, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ummati, na umma wangu, sayablughu mulkuha, ufalme wake na kumiliki hizi ardhi itafikia mazuya li minha, kule paka nilipokunjiwa nkaona zote. Kwa umma wangu utafika huko, na imefika ummatul islamia, umefika Sindi na Hind, mashriq mwa ardhi, na magharibi umefika wara al-muhit, bahrul muhit, nyuma huko. Kwa hiyo kule kule alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo ilivyotokea sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema, wa u'titu al-kanzain, na nimepewa hazina mbili, nimepewa hazina mbili, yani akasema al-ahmar wal-abyad, au u'titu al-kanzain al-ahmar wal-abyad, nyekundu na nyeupe, yani al-dhahabu wal-fidda. Al-ahmar wal-abyad yani al-dhahabu wal-fidda. Na hizi ni kunuz za Kisra na Kaisar, yani dhahab sana wanavaa Kaisar.
Na fidda wanavaa Kisra. Lakini hizi kunuz Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utitul kanzain, sio kwamba alipewa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani walipewa umma wake. Na naam, wakati wa fathi ya Umar radhiyallahu anhu alichukua kunuz za Kisra, zile dhahab na fidda akazichukua radhiyallahu anhu, umma wake ukapewa madhahabu na mali nyingi sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haogopei umma wake ufukara, akiwaambia kama ilivyokuja kwenye Sahih Muslim, mal faqru akhsha alaykum, mimi siogopei kwamba eti nyinyi mutakuwa mafukara mutadhalika, walakinni akhsha an tubsata alaykum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Mimi siogopei ufukara, lakini naogopea mutakuja kukunjuliwa hii dunia, mutapewa katika hii dunia kisawa sawa kama walivyokuwa kabla yenu, kisha mutaanza kushindana kwenye kutafuta dunia, kisha dunia itawaangamiza kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Hili ndilo ninalolichelea. Na naam, sasa hakuna kinachomwangamiza mwanadamu kikubwa isipokuwa ni dunia yake. Wa inni sa'altu rabbi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam haya sasa ayaomba kwa Mola wake. Wa inni sa'altu rabbi, mimi nimemwomba Mola wangu haya. Sa'altu rabbi li ummati, nimemwomba Mola wangu kwa umma wangu. Akaomba dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla yuhlikaha bisanatin bi'amma, Allah subhanahu wa ta'ala asiwaangamize kwa ukame wote kwa pamoja. Yani umma huu hauwezi ukaangamizwa kwa pamoja wote ukaangamia, bisanatin, kwa jadb na qaht, yani kukawa na ukame Waislamu wote wakasambaratika. La, akaomba dua hii Allah subhanahu wa ta'ala asiwaangamize umma wake kwa ukame kwa mara moja wote wakaondoka. Yani yaweza kupatikana ukame baadhi ya sehemu, lakini baadhi ya sehemu uko sawa, lakini hawezi kuangamia wote umma huu. Hilo ni la kwanza. Pili, wa alla yusallita alaihim aduwan, lakini min siwa anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala asiwasalitishie adui ambao si katika wao, yani asiwasalitishie makufar. Hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba, Allah usiwasalitishie umma wangu maadui wasiokuwa wao, yani makufar, wakawa fayastabiha baydatahum, wakahalalisha damu yao, wakahalalisha vichwa vyao, bimaana wakawaua. Kwa hiyo akaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua hii ya pili kwamba Allah usiwasalitishie adui ambao si katika wao, bimaana wao wenyewe watapigana, lakini usiwasalitishie mtu wa kando, kwa sababu akipigana wao kwa wao kuna angawa basi wataoneana ile huruma kwamba sote ni wamoja, lakini katika wao atawapiga vibaya. Kwa hiyo usiwasalitishie adui ambao si katika wao. Hizi dua mbili ameziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza sasa jibu kutoka kwa Allah. Wa inna rabbi qal, Mtume asema Mola wangu akajibu kusema, ya Muhammad, e Muhammad, inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad, hakika yangu mimi nikishahukumu jambo hukumu ile hairudi. Allah akamwambia ya Muhammad, inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad, nikihukumu jambo basi lile jambo halirudi. Hii kubainisha, yani ameanza na hii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye jibu, yani kuna kitu katika yale aliyoomba mengine hatakubaliwa kwa sababu Allah alikuwa shahukumu tofauti, kwa hukumu ishapita. Kwa hiyo inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad. Wa inni a'taytuk, nimekupa lipi katika yale uliomba? Inni a'taituka li ummatika, nimekupatia hii dua kwa umma wako, alla uhlikahum bisanatin bi'amma. Hilo nimelikubali la kwanza, kwamba sitawaangamiza umma wako kwa ukame wote kwa mara moja, hilo limekubaliwa. Pili, Wa alla usallitu alaihim aduwan min siwa anfusihim, pia la pili nimelikubali, sitawasalitishia adui ambaye si katika wao, fayastabiha baydatahum, akahalalisha damu yao wakawaua Waislamu. Walau ijtama alaihim man biaqtariha, siwezi kuwasalitishia na hawezi kuwaua hata wakakusanyika wote, yani makufaru wote wakakusanyika kutaka kuwapiga Waislamu hawataweza. Lakini hapa ndio kwenye mtihani, hatta yuhlika ba'dhum au hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'dha. Ikianza hivi basi itakuwa yani maadui wasiokuwa wao watasalitishiwa. Ikifikia wakati Waislamu watauana wao kwa wao, ikifikia wakati Waislamu watauana wao kwa wao, basi hapo nitawasalitishia adui ambaye si katika wao. Yani Waislamu wakianza kuuana, basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala lile, yani wamewekewa sharti ili wasisalitishiwe makufar, ni wao kwa wao wasiuane. Waislamu wakianza kuuana, basi watasalitishiwa na adui asiyekuwa wao, fayastabiha baydatahum. Na hii ni waqi' aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo ukiangalia vita ama kwenye nchi za Kiislamu, wale wanauliwa ni fitan zilizotoka kutoka kwa Waislamu baina yao, kisha Allah subhanahu wa ta'ala lile alilolitaja kwa mtume wake likatokea kwenye zama zetu, alipoanza kuuliwa fitan toka alipoanza kuuliwa Umar ibn al-Khattab, akauliwa Uthman ibn Affan, akauliwa Ali ibn Abi Talib. Waislamu yuhlika ba'dhum ba'dha, waangamizana wenyewe kwa wenyewe. Ikaja fitna ya Khawarij, ikaja paka kwenye zama zetu Iraq na nchi nyinginezo. Fitan zilipoanza, wao wakaona labda kumuondosha yule rais waliokuwa wakati ule ni muovu, wakasema ni muovu, wakamuondosha, wakaingiliwa aduwan min siwa anfusihim. Amerika akamtoa, kaua, fastabiha baydatahum. Hakadha yale yale aliyoyaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale majibu aliyojibiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikifikia hali watu Waislamu wataanza kuuana wao kwa wao, wayasbi ba'dhum ba'dha, na wakaanzana kutekana mateka wao kwa wao, basi haliko mbali la kusalitishiwa adui asiyokuwa wao. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaomba, Allah akamjibu moja, na la pili akamjibu lakini kwa sharti. Sharti ni kwamba wasiuane wao kwa wao, wakiuana kwa wao kwa wao watasalitishiwa adui ambaye si katika wao, fastabiha baydatahum, atawaua. Wallahu almusta'an. Na haya ndio yaliyopo kwenye zama zetu. Warawahu al-Burqani fi sahihi, na hadithi hii amepokea al-Burqani akaongeza wazad wa innama akhafu ala ummati. Lengine na waichelea umma wangu lile ambalo naliogopea kwa umma wangu, al-a'immatal mudillin. Wallahi hadith ni adhim, hii ni hadith adhim. Naogopea umma wangu al-a'immatal mudillin, viongozi wapotofu, viongozi wenye kupoteza watu, yani viongozi duat, aimma wenye kulingania kwenye dhalala. Aimma kwa sababu imam ni mwenye kuongoza, na kiongozi aweza kuwa wa khairi ama wa shari. Allah subhanahu wa ta'ala asema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Hao viongozi wa khairi tukawafanya ni maimamu waongoza kwa amri yetu, kwa wahi, pale waliposubiri wakawa wataongoza watu kisawasawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusu watu wa Firaun, waja'alnahum a'imma, tumewafanya ni maimamu. Aimma pia hawa, lakini aimma hawa yad'una ila an-nar, walingania watu kwenye moto. Kwa hiyo mtu aweza kuwa ni imam, ni kiongozi, yuwalingania watu, lakini yad'u ila an-nar, Wa yawmal qiyamati la yunsarun, na siku ya kiyama hawatanusuriwa. Kwa hiyo ninachoogopea umma wangu ni maimam wanaoongoza watu kwenye upotofu. Na ukiangalia alaka hii hadithi, maimamu wapotofu walipolingania watu kwenye dhalala, Waislamu wakaanza kuangamizana wao kwa wao, kisha ndo wakasalitishiwa adui ambaye si katika wao. Watu walipolingania maandamano, ukiangalia hii history, yani mwenye akili na mwenye kufahamu ataona tu haya matukio yanayotokea kwenye ulimwengu. Iraq ukiangalia na Syria, ukiangalia haya matukio, subhanallah, si kitambo Iraq yalitokea yale yale, watu hawakupata mazingatio, wakaja wakayarudia tena kwa Syria, hawakupata mazingatio, wamekuja kuyaregelea tena kwa Sudan. Yale yale, na ukiangalia ni yale yale maandamano. Kiongozi ni mwovu, tunataka tumtoe. Maulama wakubwa huzungumza mapema, la, msifanye hivyo, huo uovu wake na hicho mtakachokifanya kitaleta uovu na ufisadi mkubwa zaidi kuliko huo ambao mwataka kuondoa. Bora mwacheni, fanyeni subra. Hawa viongozi wa salatin waoga, watukana maulama hawaoga, watoka watu wanaona kwamba mashekhe maduat wakalingania thaurat, fanyeni maandamano kadha, wakapiga fujo, watu wakaingia kwenye maandamano, vikaanguka vita, wakauana kwa wao, kisha Allah akawasalitishia adui wa nje akawaua watu, wakakosa makazi, waishi kwenye mahema. Wale waliolingania kwenye maandamano wameketi wanwa kahawa na tende, wenzao sasa wako kwenye mahema, hawana habari tena, khalas. Na hivi ndivyo ilivyo, watu hawasomi na waqa'i, hawasikizi maulama, hawafuati sunna kisawasawa, al-a'immat al-mudillin. Watu wakasikiza hawa viongozi wapotofu wakawapoteza watu, watu wakaacha sunna ile khalis aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutofanya fujo kwa kiongozi. Yani usimfanyie fujo kiongozi. Shekhe, huwezi kushindana na kiongozi, mtu aliyoko kwenye serikali huwezi shindana naye, muache kama alivyo, muache hivyo hivyo. Wewe muombe dua Allah amsuluhishe, muombe dua Allah amuongoze, lakini wewe fujo zako zitakutia kwenye shida na takuwa umepata dhambi na umejitia kwenye madhara, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mu'min kujidhalilisha nafsi yake, kama ilivyokuja kwenye Sunan Ibn Majah, almu'minu la yudhillu nafsah, mu'min hafai kujidhalilisha nafsi yake. Akaulizwa Mtume, wa kaifa yudhillu nafsah, vipi yajidhalilisha nafsi yake? Akasema yata'arradu lilwaqa'i ma lam yutiqu, ajiingize kwenye matatizo ambayo hayawezi. Hii ni kujidhalilisha. Wachana na masala maandamano, fujo halitakusaidia, bali ni kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inma akhafu ala ummati al-a'immata al-mudillin. Kisha akasema Mtume, wa idha waqa alayhim sayf, hatari nyingine hii, wa idha waqa alayhim sayf, yani wakisha anza kupigana ama wakisha anza kupigwa na adui ambao si katika wao, lam yurfa, basi vita hivyo havitaisha, msitarajie kuisha, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo msitarajie, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, msitarajie ati kuna siku hii dunia itatulia hakuna vita. Vikishaanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa idha waqa alaihim sayf, yani umma huu wakishaanza kuanza vita baina yao, basi vita havitaisha ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Na hakadha makhawarij watatoka, kundi hili litakuja litapotea, litatoka lingine litapotea. Msitarajie kwamba hizi makundi ya makhawarij yetu kuna siku yataisha. Haa, ni kullama kharaja minhum qarnun quti', kama alivyosema Mtume, ikitokeza pembe ya khawarij itakatwa, itakuja nyingine, itakatwa, itakuja nyingine. Ilikuwa kitambo Al-Qaida, Al-Qaida, Al-Qaida wakapotea, ISIS watapotea, Shabab watapotea, watakuja na wengine na wengine na wengine. Makhawarij watakuwa ila yaumil qiyama. Wa idha waqa alaihim sayf lam yurfa, haitaondoshwa, yani wataendelea kupigana ila yaumil qiyama.
Hii ni hatari. Hatari nyingine kwenye hadithi aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala taqumu saa, wala hakitasimama kiyama, hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin, paka wataungana baadhi ya makabila katika umma wangu wataungana na washirikina. Yani bimaana watafanya zile zile vitendo za washirikina, ndio kuungana nao kwenye amal. Yani watafanya vitendo vya washirikina, ima waende kwa washirikina moja kwa moja ama wafanye vitendo vya washirikina, na zote hizi zaingia kwenye hii hadithi. Pia lengine, wa hatta ta'budu fi'amun min ummati al-awthan, kuna makundi ya watu, jamaat za watu kwenye huu umma wangu watakuja kuabudu mizimu, waliyadhu billah. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema, na yapo na sahihi, yapo na twayaona na yapo, kila mtu yafahamu. Hakuna atakayekataa kwamba watu wana ushirikina leo isipokuwa mtu ambaye hafahamu nafsi yake. Lakini ni jambo lipo, watu waabudu ushirikina upo kwenye baadhi ya miji ambayo yaonekana miji ya Kiislamu ikawa kuna ushirikina mkubwa. Yani ukiangalia miji ambayo yanasibishwa na ushirikina mkubwa ni ile miji ambayo ni Waislamu wengi. Nasikia mtu taenda Pemba, mtu ajua ndo kwenyewe huko Pemba ndo kwenyewe. Kwa nini Pemba iwe ndo kwenyewe na Wapemba wengi Waislamu? Ama kwa nini waambiwe baadhi wanaojua ilmu ya kitabu ya falaki ni watu kutoka Lamu? Kwa nini? Na ni miji ya Kiislamu. Kwa nini iambiwe Mombasa ndio mji ambao watu labda watu wafuga majini sijui, ama watu wana shirkiati kama hizo sijui hizi albadiri. Kwa nini ni miji ya Kiislamu wakati haya yako mbali na Uislamu? Ni haya aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hatta ta'budu fi'amun min ummati al-awthan, umma wangu kuna makundi mingi ambayo yatakuja kuabudu mizimu. Kisha la tatu, wa innahu sayakunu fi ummati kadhabuna 30, watakuja kwenye umma wangu watu ama warongo 30, warongo wale wakubwa wakubwa ambao jambo lao litaenea duniani. Kulluhum yazumu annahu nabii, kila mmoja wao atadai kwamba yeye ni nabii. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hasr kwenye zaman muayyana, yani kutakuja watu atakayedai mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii, Musailimatul Kadhab na wengineo wanaodai manabii. Wachana na wale ambao ni njaa. Kuna wengine hudai unabii ni njaa tu ndo zawasumbua, wakakosa la kufanya, kutafuta umashuhuri, wakasema basi mimi ni nabii. Kama Tanzania kushatoka manabii karibu wanne. Kuna manabii waliotoka huko, tena nabii ana na masahaba wake, eti nabii. Kukatokea mwingine pia mwanamke naye asema ni nabii. Maskini njaa imemsumbua, basi akadai la unabii ili apate kula yake. Hawa kama hawa ukisikia dai hivi hata usende kunakishana, kwanza mpelekee kibandali cha unga wa sima na cha mchele. Ukimpelekea hicho alafu mwambie sasa ni nabii tena, atakataa unabii. Njaa hizi njaa pia zaweza kukupeleka mbali. Ama hawa wanaoingia kwenye ushia pia ni njaa tu, ni njaa. Yani ukiwapata hawa walioingizwa kwenye ushia ukawapelekea chakula alafu ukawalingania kwenye dawa ya sunna, moja kwa moja wataingia. Na mfano wake mwingine ni ile kanisa la Ezekiel, wale wingi waliokwenda kule ni njaa tu, hakuna chochote kilichowapeleka kule zaidi ya njaa. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakuwa kwenye umma wangu waongo 30, kulluhum yaz'umu annahu nabii, kila mmoja wao atadai kwamba yeye ni nabii. Wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ndio mwisho wa mitume. Sina yani khatamun nabiyyin, hakuna mtume baada yangu. Tofauti na hawa makadiani. Makadiani wasema khatamun nabiyyin, yani mimi ni pete ya manabii, yani pambo. Kwa hiyo wakasema Ahmad Mirza pia ni nabii. Ahmad Mirza ni katika hao makadiani hao wenye vile mbava green. Nabii wao wa mwisho ni Ahmad Mirza.
Lakini hadithi yabainisha wazi la nabiyya ba'di. Hakusimama hapo mtume wa ana khatamun nabii, la nabiyya ba'di. Na ukisoma vitabu vya Makadiani ni ajabu. Yani katika vitabu nilivyoona ajabu ni hawa Makadiani. Ukisoma ni vichekesho. Yani ukisoma history ya Ahmad Mirza, alikuwa ni mwanamke kwanza, kisha akabadilika akawa mwanamume, na kwenye hali yake ya kubadilika alikuwa bado yapata hedhi. Nabii wao wataja kwenye vitabu vyao, yani vituko, wallahu almusta'an. Wao hawakubali hadithi Makadiani, wao kama nani hawa Qur'aniyun. Na wapo hawa Qadiani, wapo wingi, sijui hapa Kenya lakini Tanzania wapo maqur'aniyuna, wapo wingi, yani firaq zote Tanzania zipo. Sijui kuna shida gani kule, mafiraqi yote utayapata kule. La nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu. Lakini haya yote tuliyoyataja ni mambo ya kushtua, ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya kutia hofu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akataja la kutuliza nyoyo. Sasa yote yatuweka roho juu. Idha waqa alaihim saifu la yurfa, wakianza kupigana vita havitaisha, watu wataabudu mizimu, watu watajiunga na washirikina Waislamu. Hayo yote yasikitisha, nyoyo zavunjika. Lakini kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazituliza nyoyo akasema, wala tazalu ta'ifatun min ummati, kutabaki kipote katika umma wangu, kitaendelea kubaki ala alhaqi mansura, hichi kitakuwa chanusuriwa kwenye haki. Yani kutakuwa na kipote kitabaki kwenye haki, yani watu wataenda kwenye ushirikina, watu wataingia kwenye upotofu wa maandamano, watu wataingia kwenye kila aina ya upotofu uliotajwa huku nyuma, watu wataingia kwenye vita ambavyo haviwahusu. Lakini kuna kipote kimoja kitabaki ala alhaqi mansura, kitabaki kwenye haki na kitakuwa ni chenye kunusuriwa. Lakini kunusuriwa kwako hii ni mansura, hii nasru ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba watakuwa makini kwamba basi wamenusuriwa hawana shida. Watapata mizozo ya kupingwa na watu, dawa yao itapingwa, lakini la yadhurruhum man khadhalahum, hawatadhuriwa na mwenye kuwafanyia khudhlan, yani yule ambaye hatawanusuru, hatawadhuru yule ambaye hataki kuwanusuru. Wala man khalafahum, wala hawatadhuriwa pia na yule ambaye atawakhalifu. Kuna watu ambao hawatawanusuru, watawacha kama walivyo peke yao, na wengine hawawanusuru bali wawakhalifu, wako kinyume na wao, kawa dhidi ya wale ambao wako kwenye dawa ya haki na dawa ya ahli sunnati wal jamaa, watabaki. Lakini hilo jambo litabaki kama vile watu wataendelea kuabudu mizimu, kama vile watu watapigana ila yaumi alqiyama, na hawa vile vile watabaki hatta yatiya amru Allah tabaraka wa taala, mpaka kitakuja qiyama, itakuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani karibu na qiyama, amri ni kwamba itakuja upepo utachukua roho za wale waumini walioko kwenye wakati ule, kisha qiyama kitawasimamia wale watu waovu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitabiri hili kwamba kuna umma taifa ambao mansura na nasri yao ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu ajitahidi awe kwenye hii taifatul mansura, kila mtu ajitahidi, wala sio kwamba taifa hapa ni kipote cha watu fulani kwamba wewe lazima ujiunge nao, kwamba la, popote ulipo, ikiwa utakuwa wafuata sunna kisawasawa na ile njia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndugu yako popote alipo akawa kwenye hali yako ile, ukawa mpenda lillah kwa ajili ya da'wa moja, kwa ajili ya njia moja, basi nyote ni taifatun mansura, muko kwenye njia ya sawa, mko kwenye kipote kilichookolewa. Kwa kila mtu ajitahidi kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili asiingie kwenye hizi hatari tulizozitaja, awe kwenye hii khairi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja kwamba kuna kipote kitabaki kwenye haki, kitanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.